Vibe la kufa mtu. Eh bana, mbona mna vibe? Mmetokea wapi nyie? Chui, Chui iko Mkuranga, iko Mwanza. Mkuranga iko Pwani, iko Dar. Dar iko Tanzania, iko Rwanda. DJ, hebu nione vibe la Chui kwanza. Twende DJ, wape vibe nione Chui yao. Ngoja, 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 ngoja. Eh bana, kama kawaida tulikubaliana tukitoka kule tunakuja hapa. Tupo mpaka asubuhi, lakini hatutakesha leo hapa. Yep. Na mvua kwenu jua sio shida zao. Ngoja kwanza. Eh bana, tumeanza na mpira wa miguu wanaita amputee, kama nikosea nirekebishe. Mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu tumemaliza. Kutakuwa na mechi mbili kwa maana home and away. Ni kama Simba na Berkane. Ya kwanza imechezwa, ndio imechezwa kule kwao Berkane. Matokeo mimi sijui. Inafuata nyingine sasa. Itachezwa saa 8 kamili. Eh bana, napenda kutambua uwepo wa mkurugenzi wa Hama Sports Center, kijana wangu Ashiri. Upo brother? Basi kama ratiba inavyosema kwamba tutakuwa na basketball wheelchair, kutakuwa na goalball. Show ya kwanza imeshakwisha. Tupo ndani ya viwanja vya Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam, chini ya udhamini wa Nyamonge Sports Promotion. Lengo kubwa la tamasha letu ni kutaka kuwaleta pamoja wenzetu wenye ulemavu wa viungo. Sijui kama nitakuwa neno sahihi au jina sahihi, lakini naomba uelewe hivyo. Wamecheza mpira wa miguu, matokeo watatuletea mwenyekiti wa kwanza wa chama cha mpira wa miguu Tanzania, mjomba wangu na kaka yangu Abdul Mashine, yeye ndo alikuwepo kule, atatupa matokeo. Lakini nikwambie tu kwamba michezo yote itafungwa hapa kwenye kiwanja hiki cha basket. Kwa hivyo niombe zile timu za mchezo wa rede ya kisasa itaanza kuchezwa hapa. Kuna watu kutoka Chui, kuna watu kutoka Vianzi, kuna watu kutoka Mlamleni. Huo ni mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Chido, hii itakuwa jukumu lako, mimi sina la kusema. Kwa hiyo mchezo wa kwanza utakuwa ni wa wasichana, wavulana kati ya Chui na Vianzi. Wavulana ndio wataanza. Kaa pembeni uangalie. Baada ya hapo watakuja Mlamleni wanacheza na Hama Sports Center kutoka Kigamboni. Kwa hiyo kutakuwa na vibe la maana sana. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, mchezo wenye vibe, na refari utamwona. Makagele, popote ulipo mwambie Faraji ndio anakuwa refa. Kwa hiyo naomba timu ziingie hapa uwanjani na mipira isogee hapa karibu tafadhali. Vianzi, naomba mipira nione. Tunacheza lede ya kisasa, lede iliyoboreshwa. Lede ya kisasa. Mandonga na ujanja wako wote hujawahi kuona hii. Kuna mambo huyajui Mandonga, sometimes lazima utulie. Kuna mambo Mandonga huyajui, lazima utulie. Hivi vitu hujawahi kuona na ndio leo utaviona hapa. Tutaanza kuona lede ya kisasa, lakini pia wakati mchezo ukiendelea utambue kwamba mgeni rasmi kwenye shughuli hii ni mwenyekiti wa CHAWATA, chama cha watu wenye ulemavu Tanzania nzima. Mwenyekiti ndio mgeni rasmi, yupo hapa na atakuwepo. Chui Boys siwaoni. Chui Boys siwaoni.
Hatari hiyo.
Vibe la kufa mtu. Eh bwana, mbona mna vibe, mmetokea wapi nyie? Chulwi, Chulwi iko Mkuranga, iko Mwanza. Mkuranga iko Pwani, iko Dar. Dar iko Tanzania, iko Rwanda. DJ, hebu nione vibe la Chulwi kwanza. Twende DJ, wape vibe nione Chulwi hao. Ngoja, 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 ngoja. Eh bwana, kama kawaida tulikubaliana tukitoka kule tunakuja hapa. Tupo mpaka asubuhi, lakini hatutakesha leo hapa. Yep. Na mvua kwenu jua sio shida zao. Ngoja kwanza. Eh bana, tumeanza na mpira wa miguu wanaita amputee, kama nikosea nirekebishe. Mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu tumemaliza. Kutakuwa na mechi mbili kwa maana home and away. Ni kama Simba na Berkane. Ya kwanza imechezwa, ndio imechezwa kule kwao Berkane. Matokeo mimi sijui. Inafuata nyingine sasa. Itachezwa saa 8 kamili. Eh bana, napenda kutambua uwepo wa mkurugenzi wa Hama Sports Center, kijana wangu Ashiru. Upo brother? Basi kama ratiba inavyosema kwamba tutakuwa na basketball wheelchair, kutakuwa na goalball. Show ya kwanza imeshakwisha. Tupo ndani ya viwanja vya Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam, chini ya udhamini wa Nyamonge Sports Promotion. Lengo kubwa la tamasha letu ni kutaka kuwaleta pamoja wenzetu wenye ulemavu wa viungo. Sijui kama nitakuwa neno sahihi au jina sahihi, lakini naomba uelewe hivyo. Wamecheza mpira wa miguu, matokeo watatuletea mwenyekiti wa kwanza wa chama cha mpira wa miguu Tanzania, mjomba wangu na kaka yangu Abdul Mashine, yeye ndo alikuwepo kule, atatupa matokeo. Lakini nikwambie tu kwamba michezo yote itafungwa hapa kwenye kiwanja hiki cha basket. Kwa hivyo niombe zile timu za mchezo wa rede ya kisasa itaanza kuchezwa hapa. Kuna watu kutoka Chulwi, kuna watu kutoka Vianzi, kuna watu kutoka Mlamleni. Huo ni mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Chido, hii itakuwa jukumu lako, mimi sina la kusema. Kwa hiyo mchezo wa kwanza utakuwa ni wa wasichana, wavulana kati ya Chulwi na Vianzi. Wavulana ndio wataanza, kaa pembeni uangalie. Baada ya hapo watakuja Mlamleni, wanacheza na Hama Sports Center kutoka Kigamboni. Kwa hiyo kutakuwa na vibe la maana sana. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, mchezo wenye vibe, na refari utamwona Makagele. Popote ulipo mwambie Faraji ndo anakuwa refa. Kwa hiyo naomba timu ziingie hapa uwanjani na mipira isogee hapa karibu tafadhali. Vianzi naomba mipira nione. Tunacheza lede ya kisasa, lede iliyoboreshwa. Lede ya kisasa. Mandonga na ujanja wako wote hujawahi kuona hii. Kuna mambo huyajui Mandonga, sometimes lazima utulie. Kuna mambo Mandonga huyajui, lazima utulie. Hivi vitu hujawahi kuona na ndio leo utaviona hapa. Tutaanza kuona lede ya kisasa, lakini pia wakati mchezo ukiendelea utambue kwamba mgeni rasmi kwenye shughuli hii ni mwenyekiti wa CHAWATA, chama cha watu wenye ulemavu Tanzania nzima. Mwenyekiti ndio mgeni rasmi, yupo hapa na atakuwepo. Chui Boys siwaoni. Chui Boys siwaoni.
Hatari hiyo. Asha, niambie kweli, kama unitaki mimi.
Wi. Naona vibe la kufa mtu. Eh bwana, mbona mna vibe, mmetokea wapi nyie? Chulwi, Chulwi iko Mkuranga, iko Mwanza. Mkuranga iko Pwani, iko Dar. Dar iko Tanzania, iko Rwanda. DJ, hebu nione vibe la Chulwi kwanza. Twende DJ, wape vibe nione Chulwi hao. Ngoja, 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 ngoja. Eh bwana, kama kawaida tulikubaliana tukitoka kule tunakuja hapa. Tupo mpaka asubuhi, lakini hatutakesha leo hapa. Yep. Na mvua kwenu jua sio shida zao. Ngoja kwanza. Eh bana, tumeanza na mpira wa miguu wanaita amputee, kama nikosea nirekebishe. Mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu tumemaliza. Kutakuwa na mechi mbili kwa maana home and away. Ni kama Simba na Berkane. Ya kwanza imechezwa, ndio imechezwa kule kwao Berkane. Matokeo mimi sijui. Inafuata nyingine sasa. Itachezwa saa 8 kamili. Eh bana, napenda kutambua uwepo wa mkurugenzi wa Hama Sports Center, kijana wangu Ashiri. Upo brother? Basi kama ratiba inavyosema kwamba tutakuwa na basketball wheelchair, kutakuwa na goalball. Show ya kwanza imeshakwisha. Tupo ndani ya viwanja vya Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam, chini ya udhamini wa Nyamonge Sports Promotion. Lengo kubwa la tamasha letu ni kutaka kuwaleta pamoja wenzetu wenye ulemavu wa viungo. Sijui kama nitakuwa neno sahihi au jina sahihi, lakini naomba uelewe hivyo. Wamecheza mpira wa miguu, matokeo watatuletea mwenyekiti wa kwanza wa chama cha mpira wa miguu Tanzania, mjomba wangu na kaka yangu Abdul Mashine, yeye ndo alikuwepo kule, atatupa matokeo. Lakini nikwambie tu kwamba michezo yote itafungwa hapa kwenye kiwanja hiki cha basket. Kwa hivyo niombe zile timu za mchezo wa rede ya kisasa itaanza kuchezwa hapa. Kuna watu kutoka Chulwi, kuna watu kutoka Vianzi, kuna watu kutoka Mlamleni. Huo ni mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Chido, hii itakuwa jukumu lako, mimi sina la kusema. Kwa hiyo mchezo wa kwanza utakuwa ni wa wasichana, wavulana kati ya Chulwi na Vianzi. Wavulana ndio wataanza. Kaa pembeni uangalie. Baada ya hapo watakuja Mlamleni wanacheza na Hama Sports Center kutoka Kigamboni.
Hatari hiyo. Asha, naambie kweli, kama unitaki mimi usinitapeli. Asha, uniambie kweli, kama unitaki mimi usinitapeli. Nimemiss makofi, basi piga kidogo. Nimemiss miruzi, basi piga kwa mbali. Hapo kati changamkeni, hapo kati changamkeni, hapo changamkeni, hapo kati changamkeni, hapo changamkeni, hapo kati changamkeni, hapo changamkeni, hapo kati changamkeni, hapo.
Ngoja kwanza, ngoja, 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 ngoja. Subiri kidogo, subiri kidogo. Wi. Naona vibe la kufa mtu. Eh bwana, mbona mna vibe, mmetokea wapi nyie? Chulwi, Chulwi iko Mkuranga, iko Mwanza. Mkuranga iko Pwani, iko Dar. Dar iko Tanzania, iko Rwanda. DJ, hebu nione vibe la Chulwi kwanza. Twende DJ, wape vibe nione Chulwi hao. Ngoja, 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 ngoja. Eh bwana, kama kawaida tulikubaliana tukitoka kule tunakuja hapa. Tupo mpaka asubuhi, lakini hatutakesha leo hapa. Yep. Na mvua kwenu jua sio shida zao. Ngoja kwanza.
Tumeanza na mpira wa miguu wanaita amputee, kama nikosea nirekebishe. Mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu tumemaliza. Kutakuwa na mechi mbili kwa maana home and away. Ni kama Simba na Berkane. Ya kwanza imechezwa, ndio imechezwa kule kwao Berkane. Matokeo mimi sijui. Inafuata nyingine sasa. Itachezwa saa 8 kamili. Bwana, napenda kutambua uwepo wa mkurugenzi wa Hama Sports Center, kijana wangu Ashiri. Upo brother? Basi kama ratiba inavyosema kwamba tutakuwa na basketball wheelchair, kutakuwa na goalball. Show ya kwanza imeshakwisha. Tupo ndani ya viwanja vya Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam, chini ya udhamini wa Nyamonge Sports Promotion. Lengo kubwa la tamasha letu ni kutaka kuwaleta pamoja wenzetu wenye ulemavu wa viungo. Sijui kama nitakuwa neno sahihi au jina sahihi, lakini naomba uelewe hivyo. Wamecheza mpira wa miguu, matokeo watatuletea mwenyekiti wa kwanza wa chama cha mpira wa miguu Tanzania, mjomba wangu na kaka yangu Abdul Mashine, yeye ndo alikuwepo kule, atatupa matokeo. Lakini nikwambie tu kwamba michezo yote itafungwa hapa kwenye kiwanja hiki cha basket. Kwa hivyo niombe zile timu za mchezo wa rede ya kisasa itaanza kuchezwa hapa. Kuna watu kutoka Chui, kuna watu kutoka Vianzi, kuna watu kutoka Mlamleni. Huo ni mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Chido, hii itakuwa jukumu lako, mimi sina la kusema. Kwa hiyo mchezo wa kwanza utakuwa ni wa wasichana, wavulana kati ya Chui na Vianzi. Wavulana ndio wataanza. Kaa pembeni uangalie. Baada ya hapo watakuja Mlamleni, wanacheza na Hama Sports Center kutoka Kigamboni. Kwa hiyo kutakuwa na vibe la maana sana. Kwa hiyo ni mchezo mzuri, mchezo wenye vibe, na refari utamwona. Makagele, popote ulipo mwambie Faraji ndio anakuwa refa. Kwa hiyo naomba timu ziingie hapa uwanjani na mipira isogee hapa karibu tafadhali. Vianzi, naomba mipira nione. Tunacheza lede ya kisasa, lede iliyoboreshwa. Lede ya kisasa. Mandonga na ujanja wako wote hujawahi kuona hii. Kuna mambo huyajui Mandonga, sometimes lazima utulie. Kuna mambo Mandonga huyajui, lazima utulie. Hivi vitu hujawahi kuona na ndio leo utaviona hapa. Tutaanza kuona lede ya kisasa. Lakini pia wakati mchezo ukiendelea, utambue kwamba mgeni rasmi kwenye shughuli hii ni mwenyekiti wa CHAWATA, chama cha watu wenye ulemavu Tanzania nzima. Mwenyekiti ndio mgeni rasmi, yupo hapa na atakuwepo. Chui Boys siwaoni. Chui Boys siwaoni. Sisikii. Shughuli ya kwenu mtacheza. Yeah. Oh yeah. Brother njoo. Bana, michuano ni mingi sana. Unasemaje bro? Mashindano ya draft unasemaje? Nilete bingwa au bingwa unaye? Mabingwa. Mabingwa wapo. Nikwambie tu kwamba Nyamonge Sports Promotion mpaka 24. Sasa ukinifunga 12, nikufunga 12 inakuwaje? Michezo ya nini? Tege.
Bana, kwenye draft mkitoka draw kuna tege. Bana, brother umetisha sana. Sasa hapa Mwembe Yanga hapa kuna mabingwa wa mabingwa. Kwa hiyo una bingwa unayemwamini, nikuletea bingwa wa Mwembe Yanga unaweza ukacheza naye pale. Kweli? Bana, nimeambiwa na kiongozi hapa ndio anasimamia, huyu ndio mratibu wetu mkuu kwenye mchezo wa draft. Kama yuko bingwa anajiamini aje. Lakini wakati sisi tunaendelea kushangaa, mchezo wa draft unaendelea hapa. Usione makamera yameelekea hapa. Hapo ndio mabingwa wanatafutana wa draft. Yusuf, sogea.
Mwingine apendi yule. Sawa. Anapata kuja anaona sababu watu wengine hawajui. Nasikia hii yaani kwamba watu wengine wanajua watu sawa. Kwani watu hawajui. Wanataka kuangalia mpira, angalie. Mwambie mwisho atangaze.
Futa kwanza. Hamna leso. Futa na mikono.
Umekiona? Mimi nakuacha.
Alikuwepo ni mama Onya. Matano.
Kigoma wewe.
Popote ulipo, tafadhali sogea karibu yangu kama unanisikia, kama unisikii basi nione tu, alafu sogea tupate maelekezo. Asante.
Sasa huyu anacheza mimi sasa wewe ushaniona nacheza lini? Ila kama hivi nikishacheza hivi mara mbili mara tatu huwa nisogelei. Wala kapiga busu, kapiga busu.
Refa time. Twende refa, twende. Tuko nyuma na muda. Twende refa. Timu zote unaziona zimetoka mkoa wa Pwani, wilaya ya Mtwara, na hao waliovaa nyekundu kifuani imeandikwa Ulega, hao wanaitwa Chui. Hao wenye nyeusi wanatokea kata ya Vianzi. Na unamwona brother mwenye t-shirt ya blue na tracksuit nyeusi, huyo ndio kiongozi wao, lakini aliyeweka mikono mfukoni ndio kocha wa timu kutoka Vianzi. Kwa hiyo huo ni mchezo wa rede, lakini ni rede ya kisasa ambayo imeboreshwa, tumekopi kutoka Canada. Yes, mchezo unaanza, inaitwa opening rush. Yes, lengo watu wa Chulwi wawababue watu wa Ulega na watu wa Ulega wababue watu wa Chulwi. Kwa hiyo ukibabuliwa automatic unatoka nje. Kule Kenya wanaita vita ya bupira. Ukae vizuri ukikaa meza hii, ukae vizuri. Kwa hiyo timu itakayowahi kubabuliwa na kutoka nje ndio itakuwa imepoteza seti. Kwa kawaida seti ni tatu, seti ni tatu na muda mrefu sana. Yes, amebabuliwa anatoka nje, amebabuliwa naye anatoka nje, ni kubabuana tu hapa. Yes. Kwa hiyo ukiona unauweza huu mchezo, njoo inbox waone Nyamonge watakuandalia. Kuna tamasha kubwa linakuja mwezi wa 9, kutakuwa na timu zaidi ya 36 za mchezo huu. Baada ya hapa nikwambie kwamba kuna ligi ya mchezo wa draft unaendelea, lakini tunao ndugu zetu wa Tumaini, wao wamekuja kujitolea, lakini tunao pia wanafunzi viziwi watataka kucheza mziki. Tulia uone viziwi wanavyocheza mziki. Lakini pia tunao wheelchair basketball, zile baskeli zimekaa pembezoni mwa uwanja wa mpira wa kikapu, zina kazi maalumu. Utaona wanawake na wanaume, lakini sio wadaa. Hawa ni wheelchair basketball. Ukiwataka fika JK Park pale kila siku saa 11 kamili jioni utawakuta. Vita ya mpira inaendelea. Wow. Hey. Yes. Asante. Hiyo inaitwa blocking. Aya, aya.
Dada wa Chulu wana vibe. Ngoja kwanza. Ehe. Usimgie, anaambiwa refa. Usifanye fujo. Asante refa. Yuko vizuri sana. Kila bingwa atakuwa na zawadi yake. Na nimefurahishwa sana na draft, nilikuwa sijajua kumbe ili bingwa apatikane tucheze mechi 24. Leo nimejifunza sana. Mashine, karibu. Niko nyuma yako, unaangalia wapi? Sasa mambo yako. Hii inaitwa dodgeball iliyoboreshwa. Lede iliyoboreshwa, lede ya kisasa ndio hii. Tumekopu mchezo huu kutoka nchini Canada. Tumeuleta Tanzania kwa mara ya kwanza, unachezwa kwenye viwanja vya MWEMBE YANGA, lakini pia tunataka twende kimataifa zaidi. Seti ni tatu tu, nakwambia tena.
Wapi? Jamani pita bwana. Hapo kumebana bana.
Chulu bado wako ndio.
Hapo kumebana.
Ah, wow. Away. Seti ya kwanza imeisha na Vianzi ndio mabingwa. Change court au no change court, change court, change court. Tunabadilisha uwanja. Seti ya kwanza wamechukua Vianzi. Sisi hatuna cha kuingilia kwa sababu wote mmetoka Mkuranga. Kwa hiyo sisi tumekaa kama wapenzi watazamaji. Ehe, ya. Wow. Sogea, sogea, mshambulie, mshambulie. Ya. Sogea. Ya. Ya, away. Toka nje baba. Yes. Time out. Refa anasimamisha mchezo. Anamwambia
Niko na watu kazi hapa.
Ngumi ya ndege. Ndoige eh? Yaani inakuja kama inakata kona.
naona Chulu wameamka.
Ukienda dukani kununua vocha inakufuata.
Chulu wameamka.
Usalama wako ukae chini kama hivi.
Ila ukisimama inakufuata.
Eh, hatari.
Tunapiga mtu kama tumemfumania
Mwambie mzee.
Wacha we. Ngoja tuone.
Bobo
Cheza, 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 cheza. Cheza mchezo. Tunataka tuone.
Pamoja sana.
Wape mpira, wape mpira.
Ni wote mimi peke yangu. Sasa mnagenda
Nenda baba, tunakuona. Haihitaji ubishi, inahitaji ubisho.
Oya Makena. Omari.
Dodgeball haitaki ubishi, inataka ubisho. Amka.
Nipige kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa hiyo mimi hata mkinichekea walemavu wote yani. Ujue kabisa mmenipiga, unajua
Jamani, mnaruhusiwa kupiga makofi. Ukimwona mkaka anatoa michejo kama hiyo, unaruhusiwa kutoa makofi.
Oya mshindo. Idi. Oya Idi.
Time out. Okay. Tunajifunza na sheria ni kwamba ukiwa unayo mipira mingi kwenye upande wako na hujashambulia, Refa anahesabu 1 mpaka 5. Ikifika 5 huja attack, unanyang'anywa mipira yote na kwenda side nyingine. Ndicho kilichotokea. Game over. 1-1. Sasa Churu wana seti moja, halikadhalika Vianzi wana seti moja. Hii ni seti ya mwisho kwenda kumpata mshindi. Wakati huo wasichana wajiandae. Wakitoka hawa wataingia wasichana. Haya haya. Ngoma imeanza. Ngoma imeanza. Churu mnalala. Seti ya mwisho. Out. Seti ya mwisho hiyo. Ukipigwa umetoka. Ukipigwa umetoka. Yes. Twende. Mwachie refa yupo. Cheza, cheza, cheza. Kocha rudi nyuma, kocha rudi nyuma, acha hasira kocha. Amka, mtu mweusi haumii. Amka, mtu mweusi haumii. Mtu mweusi anaumia jamani. Mtu mweusi haumii. Amka, wanaumia watu weupe tu. Cheza wewe. Wow, ngoja kwanza, subiri kidogo, tulia, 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 tulia. Nini kimetokea? Amedaka. Ngoja. Hajaona nini refa? Ngoja. Hajaona nini? Ngoja basi. Uzuri wa kuwa kocha bwana, lazima uweze kulalamika. Usiwe kama kocha wa Simba bro. Tulia. Umefungwa nyumbani na ugenini. Unakuwa kama kocha wa Yanga bwana. Unalalamika huku na huku. Kocha kafanya nini? Ehe. Refa. Ehe. Sawa. Sawa, tatizo limetokea wapi? Tatizo limetokea kule. Kulikuwa na nini?
Yule kabaguliwa.
Mtoki mtu. Macho. Nyosha mkono. Kule kule macho yuko nje. Tulia. Sasa hivi kuna mtu huko amedaka. Au hajadaka? Akidaka inakuwaje? Sasa je, sheria unajua. Yaani makocha wa prison, samahani, makocha yaani makocha bana wasumbufu sana. Eh bana, alodakisha huko nani? Alodakisha nani? Katoka, si ndio? Na huko alodaka nani? Aloingia yuko wapi? Yes. Ukidakisha unatoka, kama tulobaguliwa, kulikuwa na mtu nje anaingia. Twende kazi, seti ya mwisho hiyo. Inatafuta bingwa, ndio maana kumekuwa na ubishi. Away. Play, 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 play. Game on, game on. Yes. This is dodgeball. Cheza baba, cheza. Away. Hey, hey. Haya sasa. Kumeanza kuchangamka. Mimi naona kumeanza kuchangamka. Wamebaki mmoja kwa mmoja. Chukua mpira baba, chukua mpira baba, chukua mpira baba. Haya.
Makocha sogeni hapo. Makocha sogeni hapo, wacheni marefa. Hamjashinda. Si huku kuna mmoja na huku mmoja. Kubalianeni makocha. Nyamonge umeleta mambo hapa. Haya. Manka zunguka. Zunguka Manka. Haya. Mpe mpira, mpe mpira. Wow! Makofi mengi sana kwa Vianzi. Vianzi ndio mabingwa sasa. 2-1. Wasichana kaa tayari. Fanya warm up wasichana. Baada ya panga mipira, hatuna muda wa kupoteza. Panga mipira. Mambo ndivyo yalivyo. He, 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 he. Mchezo umemalizika kwa upande wa timu za kiume, lakini Vianzi ndio walikuwa mabingwa. Sogea hapa, mnaitwa na refa. Sogea karibu. Hii tumekuja kujifunza. Kama unadhani unayo timu inaweza mchezo huu, njoo nayo hapa. Sio leo lakini. Madam, niandalie wale watu wa mziki. Jamani, tuna burudani ya mziki kutoka kwa viziwi. Nasema tena viziwi, sio wasiosikia. Ukisema wasiosikia maana yake wajeuri. Madam, niko sawa? Wasiosikia si ndio wajeuri? Hawa ni viziwi. Nimeipenda hiyo. Haya, rudini nyuma, mkae tayari. Touch line. Kanyaga mstari, mguu mmoja kanyaga mstari. Na wakumbusha kwamba uwanja una maji. Kwa hiyo vibe lisio la kutisha sana, utateleza. Tumeelewana? Vibe lisio la kutisha sana. Boys, nendeni kule. Hamna shida. Ngoja niwaambie. Nyie mnavua.
Au labda hawa wana miziki yao.
Coaches, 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 tusikizane. Makocha naomba mnisikie. Once mtu amedaka, firimbi, whistle is not necessary. Firimbi ikishalia, mtu akidaka automatic aliyodakisha yeye mwenyewe anakwenda nje. Sio lazima firimbi ilie. Ngoja kwanza. Nani amedakisha huko? Au dakisha iko wapi? Firimbi sio lazima ilie. Hawa ni wachezaji wakubwa wanajua. Nyinyi mkilazimisha firimbi ilie kila saa, game haina ladha. Firimbi zikiwa nyingi mchezo pia unapooza. Yule amedakisha katoka. Au nishike mimi firimbi? Kwani huyu kakosea nini? Kafanyaje? Yule amedakisha ametoka, huyu si uwanjani. Nyinyi makocha mnataka firimbi zilie kila saa. Si ndio mnachotaka? Si ndio mnachotaka? Piga firimbi, control game wewe. Twende. Ngoja, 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 ngoja. Cheza. Wow. Twende. Cheza. Umekanyaga mstari. Twende. Attack, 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 blue attack, attack. Ngoja. Twende. Shika mpira, shika mpira, shika mpira, shika mpira, twende haraka. Inachezwa hiyo. Iko live. Ngoja. Mimi nikiona ubishi ndo na fly. Yaani ukiona wanabishana sana ujue washaanza kuelewa. Wait. Wewe. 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 Go. Change court. Change court, change court, change court. Huo mstari wa katikati uogope kama mama mkwe wa Kizalamo. Hey.
Time out. Coaches, please. Sogeni karibu. Waeleweshe tu polepole, usiwafokee. Sawa. Wataelewana tu. Change court. Change court. Okay, play. Game on. Cheza tuone. Cheza. Cheza bwana huyu.
Alikuwa anatumia pweza ni nani?
Wow! Change court. Aulo, seti ya ngapi? 1-1. Au ya kwanza? 1-1. Okay. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza. Hiyo ndio ita determine mshindi ni nani hapa. Hiyo ni seti ya mwisho ndio itatupa matokeo.
Yaani wewe hapo labda una connect na mimi au una
Dakika 10 ifike. Dakika 10 ifike. Dakika 10 ifike.
Oh, tula. Sasa hivi shavu namna hiyo. Baba bado yako kweli. Kweli shavu hivyo bao utakuwa kweli. Tano hivi. Kwa bao litakwenda. Haya.
Ah, kijana. Bao umelikata kidogo hapo.
Nina nini?
Hapo hapo. Step zote zikionekana hapo.
Ila hapa nishakuja ila hapo nishakutoka kwa ila ndio narudi. Leo na sihitaji
Alikaa hapa.
Hiyo ni mechi.
Mjape angalia mjape. Sasa hajafikia umri wa kusafiri bado.
Sahihi hajafikia umri wa kusafiri. Ah, sahihi wewe, sahihi
Sio mjape.
sahihi ya kuuza unaweza wewe.
Wewe akisikia
Goli nne
Mimi na sahi yani hamna hela mimi kila kama
Msafiri mchezo.
Anakupa goli ngapi?
Kombe nyingi. Kombe sio kwamba ya kupewa. Sio kombe nyingi na sahihi. Hamna hata kombe moja hajachukua.
Anakupa goli ngapi? Goli nne na
Nyie matatizo nini? Hamjui njia za Saia. Kila mchezaji ana njia.
Wewe unaona njia.
Ah, bwana wanapenda sana Saia.
Mchezaji mzuri
Mimi nishagundua kwa nini mnapeana. Mimi kuna vitu mnapeana. Sasa mimi
Mwisho
Sahihi akamwacha.
Pilau.
Nani sahihi? Yaani sahihi umfananishe na huyu na mimi. Mjomba Shimini. Yaani kama wewe na Makulela alivyokuwa chambani. Yaani wewe unajua, lakini wewe na Makulela ni uwezo tofauti kabisa.
Lakini naye mechi yake.
Yaani wewe mechi ya huyu kwa sahihi
Mechi ya tujalie mechi ya Cisco na Mjape na
Au dogo wazi
Nisikilize, wewe nisikilize. Kwa nini mechi ya huyu na Saia inakuwa ngumu? Masharti
yule mara nne ana draw, anafungwa mara nne, ana draw, anafungwa mara nne.
Na huyu akicheza na huyu
Kama wewe na sisi wewe.
Hujaelewa.
Sababu dogo wake
Lakini mcheza masharti
kafunga mechi tatu mfululizo.
basi
Itokea ameshinda. Inaonekana
Wewe na dogo wazi.
tumeshtukiwa mimi.
Sasa
Wewe naona mfano
Mimi mwenyewe kitu chochote.
wewe
Mimi mwenyewe yani
Hapo dogo sio kaja bila ana ngoma.
Wewe kuna kitu kingekuwa nanifanya mimi afadhali. Sasa mimi mwenyewe nifanye chochote.
Kwa tege mara moja tu kwenda chooni ukawa unatoa sare ile.
Mimi ndo kibuyu. Eti nani?
Hapo nyewe chooni.
Mimi naogopa mechi.
Wewe ushakujifunza toka uzaliwe.
Mimi hapa nimekuja sijui hata mpinzani wangu Mimi
Nyewe chooni sasa hivi mnacha watu kazi.
ajabu. Eti mimi sijui hata mpinzani nakutana naye nimekuja. Sasa nafikiri mimi naogopa mechi.
Hapo tege kwa tege kwa anafungwa na sisi.
Sasa kwa nini mimi nikajua nije tena kutana?
Anafungwa tu.
Basi kazi tu mzee wa pasi
Awe kulu awe ndoto mimi napiga naye.
Eh. Hapo dogo sisi watu wa sare.
Wewe mwimbaji.
Sawa.
Wewe chini.
Anakuja tena mjomba.
Yaona sasa wewe cha kitonga
Hapo ulimfunga hii Kimba au Mejani?
Wewe eti huyu tupige pige. Huyu hana cha kijua.
Huyu mzee wa watu ashazeeka yupo basi.
Ana uzee wote huyo, matatizo tu.
Mzee wa watu karudi mjini.
Ile Mejani ndio umehesabu tu kama
Redio zingepiga mimi. Zinapiga mapiano.
Anachukua sana ligi za huku.
Huyu wamekesha nayo wiki nzima, wamekesha nayo wiki nzima, wamekesha nayo.
Mlikia unajua bao wewe.
Wewe wamekesha nayo chumbani, hapa weka hapa. Hapa weka.
Wewe mlikia unacheza naye bado unafunga tatu moja ya bibi.
Mimi ninavyolikuta ndio hivyo hivyo. Kama hivyo.
Hata alibaki huyo. Alibaki.
Wewe mwenyewe nakuhitaji hapa.
Hizo.
Nikimaliza mechi hii tupige
Tatu.
Utaniweza?
Mbona hapo wewe si ndio ukafundishwa matege?
Ndio wakaniomba kwa dokta. Wakaniomba kwa dokta.
Ungekuja na matege yako na mambo yenu mnawafanyaje?
Mimi nitakuua wewe.
Wakanikagua wakaelewa.
Sema ndio.
Mcheze kwa adabu sio unacheza
Ah, sawa. Ile goli moja aliyofunga. Mechi ulinjika. Kapata matokeo kabisa.
Hamna huyu atakuwa. Sisi amekukeshea kabisa anakutaka. Yaani sisi ndo anakutaka.
Imekwaje? Katoka nje. Wow! Ama Sports Center.
Ah, hii si kamera tu.
Mlamleni. Cha.
Haina sana sauti.
Weka mipira, weka mipira Datina haraka, seti mipira hiyo.
Yako.
Haichukui sauti.
Wakati huo msanii aliandaliwa kwa ajili ya wimbo.
Kwanza Cisco ndio mtu ambaye anamkubali.
Na hapendi kucheza naye kwa sababu hataka.
Kwanza anamkubali.
Kuzalilisha huyo hana kampiga mtu 11 mkoani.
Anza kumkubali Cisco. Bado kabisa huyo Cisco.
Sasa mimi nakubali sisi kwa juu kabisa. Sisi tumebaki hapo.
Yaani anamkubali bado kabisa.
Wewe mtu ukishamuona anajua baa lazima
Sasa Cisco yule ana unataka nje sasa hivi. Anaweza akanifunga mimi.
Wewe una draw na nani? Na ule nani Shiza.
Mzee Sasa kampiga mzee kama goli nne bila yule.
Ah, mechi ya Kiza na Ngamu bwana ni dabi tokea miaka 96 huko.
Kampiga nne bila Shiza yule.
Watu wanacheza ngoma zangu. Watu wanacheza ngoma zangu mimi.
Unasikia? Nani anaenda?
Watu wanacheza ngoma zangu. Sisi na mama
Sasa unataka usikanuliwe ni sisi.
Mwongo.
Kadraw sasa. Eti analalamikia watu wote walopata. Cheki, wow, roho yako nyeupe tu. Nyeupe roho yako. Ananipata mimi. Watu wanacheza na ngoma zangu. Watu wanacheza.
Anamuona hapa. Yaani mimi nafungwa baadaye acheka nguvu. Eti ajifiche kwa acheka. Mimi namuona kama ajificha. Leo cheka tu.
Sasa ule bana kampiga tu.
Ah, sikia.
Kampiga tu hadi kamshindilia goli nne juzi.
Amesababisha mchezo wa mwisho. Ndio kwenda moja mchezo wa mwisho. Tena nimejiona.
Baada hapo
Nilikuwa leo akaniua.
sasa mimi nakuumwa na usimba na nini?
Sasa wewe basi kwenye professional level tunatoka sasa. Yaani mashabiki wa nje wanaamini vipi wewe unamchukia mchezo?
Kwa sababu alitakiwa arudiane na hali kwanza ndo
Oh,
Sababu huu mchezo kwanza
arudiane na
kwa uchezaji huu, kisha utoki.
una changamoto ya wadhamini. Eh?
Wakaniua kisha. Kwa uchezaji huu, kisha utoki.
Nyinyi ndio mnamwambiaga Cisco kesho akutoi yule. Hapo dogo anarudi.
anarudi anashinda.
Umeona bwana? Sasa maana yake nini? Amefocus hela, jambo la kwanza. Jambo la kwanza hapa duniani tutafute hela kwanza.
Umeona Mjape? Mjape mwamshe hata saa 7 za usiku.
Mjape aliwahi kucheza Mjape aliwahi kucheza mechi ya kimkakati ilikuwa 2021 alicheza na Dogo Jafari.
Anacheza.
Umeona bwana? Siku ile wewe ulikuwa unacheza na Mudi Kimanga kama unakumbuka, ukatukana ukananga kweli Weke pale. Nyie viboko tu, hesabu hamna. Umeona bwana? Mjape alishinda ile mechi yake na Jafari. Unakumbuka siku ile? Jafari akaunguka, siku ile alikuwa anacheza Noeli na Mansili.
Mjape alifungwa huyu.
Eh? Alimfunga yeye huyu ndo alishinda.
Alifungwa na Jafari.
Acha ubishi bwana. Umeona? Ile mechi aliposhinda Mjape.
Ah, sawa.
Aliposhinda Mjape.
Wakati walicheza kuadibu.
Noeli akawa anacheza na Mansili siku ile.
Alifungwa na wewe.
Na ndio hiyo mechi tokea kafungwa siku hiyo haijafungwa tena. Sema wanakutana mara chache. Sasa yule nani?
Hiyo mechi inanikumbusha, hiyo mechi ya Mlinganga nimetoka nyumbani saa 11. Nilienda kwa Shera Sau kwa bao. Shera Sau Profesa.
Profesa.
Kama ndo mtu uko kwa neba unapata majibu sahihi.
Sasa ni kwa yako
Bao ndo
Majibu hayapatikani.
hapo.
sasa wewe kipindi hicho hujui bao, wewe usiongee. Wewe kipindi hicho uko chini ya mikono ya Master Mjape na Blazaji. Uko na mwenzako yule anaitwa nani yule? Ima sijui nani yule.
Yaani
Huyu bado kabisa, hadi huyu tunapigiwa picha tunaletewa jamani, kuna katoto tunakakuza huko.
Profesa akagonga pale. Ubwabwa pale na wale maharage pale
Umeona bwana? Kwa hiyo alafu ongea ni Suze bwana.
Ila Shukuru kajua bao haraka sana.
Nikaenda kwa Shaula.
Ah, resources babu. Dogo rasilimali alikuwa nazo, au sio bwana?
Shukuru mimi naacha miaka 2 nimemwacha yuko mikono ya Mjape. Namwacha Shukuru tu acheza kawaida. Miaka 2 tu Shukuru tayari kashakuwa mtazimu.
Eti wewe D'Souza. Yaani mtu akikukagulisha bao anapewa hela. Utashindwa kujua bao? Mtu akikukagulisha bao anapewa hela. Si mafundi kila siku anagonga hodi kwako bwana. Na hii hapa hii. Na hii hapa.
mimi ndo sasa shida na kuibia siri.
Nani sisi?
Ah, huyo dogo.
Mimi ndo mchezaji bao wa kwanza nilikuwa naelewa
Unajua hiyo.
Oya, GSM alikuwa yuko pembeni hapa.
Sikia nasikia hata
Sikiza mzee. Yaani madogo ambao amepata raha kwenye mabao. Kuna huyu. Hao ndio wamepata raha. Ila kwa mfano D'Souza alikuwa anatoka Shamanzi kwa sehemu kwenda kucheza very disappointed. Anarudi na kiti moja kaonyesha.
Mimi bao, mimi bao.
hujajua bao bwana.
Yaani ngoja, sasa anaweza kurishana bwana.
Bao hujajua uwezo wa
Mwenyewe.
umetoa matongotongo.
Mwenyewe hard worker.
Wewe sasa anakukagulisha.
Huyu anatoka Chamanzi mzee.
Mimi sasa nakagua wote anakurudisha.
Wewe sasa anakukagulisha bwana wewe.
Mimi sasa Saia, siku ambayo mimi nimekagua Saia.
Alafu ndio ngoma unakuja kumletea huyo anamsumbua hapo.
Mimi Saia
Bwana, kuna wachezaji wa Isuzu wa Saia.
Saia akitoka chini mama ni
Wewe mchezaji toka lini anaitwa changu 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 ni zamani.
Bwana Saia. Wewe, mimi toka zamani enzi hizo,
Kwani
Lakini
enzi ya mwai wangu.
mchezaji
historia iko hivi D'Souza.
Hawezi kuipa.
Bao huwezi kujua bila kupita kwenye baadhi ya mikono ya watu.
Sisi
Sasa huyo akubali.
Ah, hiyo ipo, hiyo ipo. Yaani lazima kuna watu wapitia mikono yao pale. Au sivyo sivyo?
Mimi wanachoniuzi tu kitu kimoja.
sababu sisi tunacheza naye hajawahi kujiona uwanjani.
Wanakagua bao vizuri kabisa.
Haya.
Wanapeana miguu sasa. Coutinho wanampa miguu.
Sasa unasikia wewe nani? Ah, Coutinho
Wanampa miguu mibovu.
hamna mtu pale.
Nimechunguza wanampa miguu mibovu.
Hamna mtu.
Yaani Coutinho wanampa miguu mibovu.
Coutinho mlemavu.
Ile miguu ambayo amazing. Wanasema kuna mangi anaitwa CAA.
Juzi nilikuwa na unasikia wewe D'Souza?
Unaingia kwa Mbagala. Ah, mcheka huyo.
Unasikia D'Souza?
Anasema CAA atakuja kuchukua bwana. Mpe miguu mibovu na mimi nimeshtuka.
Unasikia D'Souza? Yaani ile tatizo la Coutinho yule. Ile tatizo
Hapo unakuonyesha michezo mikono. Juzi si alikuja anasema hawa anatupa miguu mibovu. Hebu angalia ngoma hii mimi kwenye mechi nimekufa.
ah,
Wa wapi? Ngoma hiyo hiyo.
yeye hajui kuiangalia.
Sasa Coutinho akiwabishia akiwaambia hapa, anawaambia wewe utakufa huko.
Yaani ili uwe fundi huwa unaweza kwa mfano ngoja nikwambie.
Hapa msalama.
Sasa hiyo ni chance.
Sasa huyu siku moja alikuwa anacheza naye.
Kama mtu angalia kwa jiwe. Kama mtu angalia kwa jiwe.
mimi namuelekana
Umesikia? Umemwona huyu? Sio anaangalia michezo vyao. Sasa mimi nikafika. Huyu eti anaonyesha mguu.
umeona kwa umeona
Anaonyesha. Nikamwambia mimi level hiyo ishavuka. Mimi bado nikiliangalia tu hivi najua hii Suzu. Eti Misuza anaweka mguu mbovu. Ili mimi nione kama eti nikamwambia level hiyo ishavuka.
oa bosi.
Mimi nikiangalia pale najua Suzu hapa.
Umeona bwana Manywele?
Lakini kwa hapo alikuwa sahihi kwa sababu ungeuona mtu mzuri ungeuchukua.
Ndio yangu kila kinielekeza bao anajua.
Ah, uongo huyu.
Mwongo wapi kweli? Wa mwongo. Tumuulize Coutinho kama uongo. Eti anaweka mguu mbovu. Nikamwambia nini kuendelea? Nikamwambia mimi naondoka.
Sasa wewe D'Souza, ile game siku ile umecheza na Muni Kimanga, zile game zilitokea nyingi.
Lakini
Mjape aliposhinda ile game na Dogo Jafari, Dogo Jafari aliunguka.
Shilingi 50 hapa saa ngapi?
Akasema tuweke hela zetu 50,000 50 tugombee.
Eh bosi.
Tuone tena. Na Mjape akaondoka. Akamwambia hii 50,000. Hii 50,000 iliyochukua hii na kazi nyingine. Sasa kama unataka chukua hiyo 50,000 tena weka tugombee ili Ina kazi yake.
Namba yako sina.
Fresh sana.
Aisha, wewe Omari unampigiaje sana Omari eh? Alafu unamwambia akupigie.
Anakwambia ishachukua. Ila matumizi yake siwezi kulichezea kamari.
Omari naitwa.
Juzi kakamulishwa kishenzi yani. Juzi. Jafari alipocheza mechi na Kulishwa na Cisco, kulishwa na Nduli, alafu Nduli
Akamulishwa na nani?
Sasa Neema.
Komesha watu wengi unajua. Nduli alikuwa ndio upande wa nani? Wa Jafari.
Omari nani Sufiani
Kwa Jafari, Cisco kwa Jafari. Na kweli alikuwa anacheza miguu tofauti kabisa, yani miguu alikuwa anacheza. Mjape tu kwa sababu mkubwa. Mjape kwa sababu mkubwa tu. Mkubwa alikuwa anapeleka unajua yani. Tega alikuwa anamwacha tege hapo anashika. Anashika Mama ilikuwa na shida hiyo. Peleka. Nasema huyu kwa sababu bado ni asili. Alikuwa anakimbia sare za
Kasafiri.
kama ninavyokuambia.
Mimi ndio bao lenyewe ujue. Au sababu nimeliacha Uliza kila siku wakeko wakwambie mimi niko katika.
Ya kwetu sikibira.
Ndio kama la Chalinze. Kama safiri. Cheza tu matatu. Mtu asipowaambia safiri basi amsafiri.
Sasa nikuchekeshe. Wewe nikuchekeshe.
Jamani, perfume hii hapa hii.
Oya. Umesikia?
Muziki.
Huyu mwalimu wake.
Naomba jamani, uifungua tu unani huko usiipulizie.
Nani sasa aliyeingia uwanjani?
Sare moja sasa. Ile ile moja. Anakutafuta akirekebisha. Sisi kwa ananitia chumvi tena. Huyu akampata akamwambia Cisco, akamwambia oya tunafanyaje? Yule akamwambia oya sio.
Themanini.
Sio kazi ya tena. Wao kila ukiangalia wanaambia
Sio kazi ya tena naye. Felista anamwambia acha kutaka. Sio kazi ya tena.
Sio inaitwaje?
Atakuwa yule. Atakuwa yule.
Nani?
Binadamu ndio huyo.
Changu tatizo anakupa vitu vigumu, akupe vitu vyepesi. Ule Cisco sio mtu. Ule Cisco lile tege mimi nimeliacha kwa ajili yake. Ile tege unalocheza wewe umeliwa siku tatu tege moja.
Kuliwa wewe unaogopa kuliwa. Huyu jamaa
Wewe
Yaani jamaa anataka vitu ambavyo Ah, wewe unaogopa kuliwa.
maliza kwanza. Sasa kuliwa kubaya kweli.
Wewe hamna amana jamaa. Mimi kitu ambacho nikafikia nasema kitu lolote nafuu. Eti anaogopa kuliwa.
Wewe lile tege lile unajua siku tatu kila kija hata akirudi kesho ah, sasa kaona huyu kazi.
Angetokaje hapo? Ara kitu.
Changu changu passenger. Anaitwa changu passenger.
Babu.
20 nakupinga wapi? Mimi mwenzio nakuongezea vitu. Umesikia? Sio nakupinga na
Wewe kaangalie lele.
kuangalia nini?
Haya,
Unamuonyesha ngoma mbovu rafiki yako Coutinho unashangaa eti mayai yanaongezeka. Mayai anaongezeka. Mayai eti nani anaongezeka Coutinho. Mnavyofanyia sio vizuri. Sio vizuri kabisa. Hapo mwanangu sana. Nakupa ngoma mimi. Nakupa ngoma mimi. Ngoma. Aje mnamficha sasa. Si mnamwambia usiweke.
Budget ya wachezaji hapo kidogo.
Coutinho anabishana yeye baadaye mnamsusia na mnapigia.
Unajua mambo ya michezo na tempo na nini. Hiyo hata mimi nakubali.
Sema umemtoa changu changu sasa hivi.
Yaani wewe usifiche
Anakula kidogo.
Ila mtu akikuzingua naye pia huwezi kuvumilia.
Sasa ngoja kwanza. Wewe Mangolele huyu hapa.
Shangoma maneno kibao.
Sasa Mangolele mimi na wewe tutakaa wapi? Mimi sikai na Mangolele hata siku moja. Nisema nitapita kwa wanafunzi wake. Lakini
Na wakina Shuku.
Angalia kwa kameja sasa hivi.
nitapita kwa lakini kwa Mangolele hata siku moja.
Sasa dogo Shuku hajapata tabu na mabao, ndio maana sio mwinyi.
Ndio hivyo tena mwanangu.
Mngwele kapata nayo tabu.
Ah, shoga yangu leo tulikuwa hapo na mimi salama.
Mngwele kapata nayo tabu. Yaani ile ukisikia watu mtu ameanza kutafuta sare moja mpaka sare ya tatu. Au anaanza kutafuta michezo ambayo haifungi mpaka inafunga. Huyo kapata kazi kweli kweli. Mbona mdogo bao kaanza juzi, kashajua tayari. Ataumia na nini?
Ndio nikata bao mbili.
Haya.
Ambao anatakiwa aumie kama D'Souza naye D'Souza ana safari yake ya
Mwanangu sawa.
Huyo analia.
oa. Yaani ameumia kweli kweli, alikuwa anaumia.
Baba mimi sijajua baba alikuwa mbele.
Eh? Mimi sikupingi. Ila kuna kitu kidogo kinakosekana.
Yaani ukicheza tu.
Yaani kuna kitu kidogo, kuna sehemu hujagaragazana bado,
Chokoleti Aisha unazo?
Yaani
unataka kukataliaga mtu.
Niweka hapo hamna.
hapo ulipo tena
Sababu kuna mechi tunajuaga hivi D'Souza anaenda kufungwa. Umeona bwana?
hapo alipo tena kusogea tena sogea.
Kama
Tuli hapo.
Hapo ndo mali yao.
Mimi ukiona nikataa kwenye hii issue.
Eh bwana maka kwa ndo mali yao.
Yaani sasa hivi mfano nakwambia sasa hivi yani mimi sasa hivi mtu akifunga na
Ai, hapo ndio yuko kwenye ubora wa hali ya juu ndio hapo mwisho.
Yaani unaona kwa mfano ligi imetokea.
Ligi huwa anacheza ligi 20.
Ngoja basi kidogo basi. Yaani kuna namtoliaga mfano Chaula pale kwamba Noeli anasema hivi miaka yao waliwahi kutokea wameingia nusu finali. Yeye Shabani Ngafu, Saia pamoja na Chaula. Saia alikuwa anacheza vizuri mwaka hiyo. Shabani Ngafu gwiji kama Noeli sasa. Wote wanatafuta. Kwa hiyo kila mtu anamkwepa mwenzie. Wanakwambia kati ya kurusha vile vikaratasi wote wenye meno yamewatoka raundi wamkote Chaula. Wote kila mtu hakuna sio kwa sababu michezo ilikuwa miwili.
Hapo kila mtu anakuomba shauri.
Ilikuwa sare karatasi anakuja yote.
Kwa wanakuomba
Kila mtu Noeli Chaula sina mwambia. Na Chaula anaikumbuka hiyo style.
Yule kama karatasi hapo D'Souza, yuko Cisco, yuko Shuku. Karatasi watu wote wanamwangalia D'Souza.
Yaani huku kuna Ronaldo, huku kuna Noeli, huku kuna Sisco, hapo kuna D'Souza. Karatasi na rushwa. Kila mtu anamwambia kokote wewe.
40.
Kila siku
Yaani kuna nani?
Wewe unajua unajua bao.
kama tuko sita, kama tuko sita.
Ngoja kwanza, ngoja nilikuwa sijaelewa.
Achana naye kwa.
Tulia kwanza, nilikuwa sijasikia vizuri.
Yaani wewe unaona unajua bao. Ila hawa watakuwa wanakugombea.
Yupo nani?
Yupo Noeli, Cisco, Ronaldo. Hiyo ni nusu finali. Watatu, wanne D'Souza. Hapo zinarushwa karatasi.
Mboga.
Yaani ile karatasi wanaweza wakacheza hata na mratibu. Bwana tuonyeshe D'Souza yuko. Wote.
Hapo ndo tunajua umekuwa. Tunajua umekuwa.
Na wote mmoja.
Hapo tunajua umekuwa bado.
Kama ya kwako.
Wewe hujanielewa, mimi sikukatalii.
Sikiliza ana hoja.
Hao watu watatu umeelewa? Ronaldo, Cisco, Noeli, nusu finali, wanne ni wewe.
Hebu muulize wewe utakuwa unamkwamba nani pale? Yaani unaona kabisa huyu sitaki kumuona.
Wewe. Yeye wapo, ila wale wa kumkimbilia nani? Yeye akukwepa, anaweza akakwepa Cisco. Anajua hili jiwe bwana.
Wewe ukiombea dua. Huyo ambaye dua huyo. Ambaye dua. Yaani kuna Nduli, kuna huyu. Kuna Nduli anakuwa sisi Nduli. Lakini kwenye ligi unajua mafia hiyo. Yaani kwenye ligi na huyu. Huyu anaombewa
Sio mafia.
Ah, sasa Chunya siku ulikuwa mwetu.
wewe sio kwenye
Hamna wataalamu wachache.
Na mimi ndio sema yangu.
Wataalamu wachache.
Kwani Shuku ilikuwaje? Shuku kamdondosha nani? Huyu nani huyu jamaa
Hii hapa
Ndio Osmani.
Asmani hatua ya 16.
Eh?
Mwenyewe kumbe alikuwa asipite, ndio asipite.
10,000 hiyo.
Ngoja kidogo sasa.
Kuna Nduli akamzuia huyu.
Ngoja kidogo.
Akatoa hela.
Dogo akaniambia Bepari, mimi nimeahidiwa hela nyingi sana. Na nimempiga dogo Athmani kwenye michezo ya kawaida, sijatumia ngoma yangu.
Nyingine una mimi nakupa pesa hii.
Kwa hiyo utanikuta nusu finali, robo finali naye mkuta natumia ngoma yangu.
Hata muonyeshe Mangoto, aone.
Robo finali Nduli huyo. Dogo anakuja kuinuka kafu goli moja, Nduli anainuka. Nikamwambia dogo, vipi ngoma hujatumia yupo kakimbia.
Imetulia, umeona?
Anakwambia kakimbia.
Huyo kalipiwa.
Unaona, anakwambia kimbia Mudi.
Ngoma. Ngoma.
Mangoto anaichukua hiyo.
Ngoma Nduli alicheza sisi. Nduli akampeleka sisi kwa
Kajenga nyumba wewe.
Mwanangu umetoa.
Dogo mwenyewe bado hajakomaa, kapigiwa simu usiku na Nduli wa mimi ni mganga natoka Songea.
Alete kama una hela. Ilete hapa. Lete
Eh?
Angenipigia kwenye namba yake simu. Nakuta simu inaita. Au hapo hamna au kuna kitu wanacheza. Ongea na nani? Ongea na mshabiki wako. Mshabiki wangu nani? Taja jina. Mshabiki wako. Sasa sauti yake ndio ikaja ikanipigia kumbe mpumbavu. Ah, nilikuwa nataka sauti yako. Sasa leo wewe sikutoi. Bora leo ishakuwa tena. Alitoi kula nini?
Yaani amesikiliza sauti yako.
Nenda kwenye mechi kavaa rungu. Sasa kuna mtu akapiga Kenya huko. Ile ilizi yangu unaambia kuna tia ilizi huko. Kaja na mafuta ya nini? Mafuta ya nini? Kaja na mafuta ya Mwanangu nacheza naye kuna harufu pale naisikia pale. Yule jamaa yule. Sasa unajua ile harufu ikapiga wote na mapua anapenga, alafu mara akaja kile kichwa kikaanguka. Nikataka nishikilie tawi mwanangu. Nikaangusha kichupa, si walisema kiashiria chote cha ushirikina mtu anachanganya kwa mtaka. Alipokiangusha kichupa, nikatia zogo. Nikatia zogo nikaekea ngoma sasa. Ile kesi kaja kwa mwanangu wangu.
Oh, sister.
Lakini ilikuwa shua. Ah, dula mabwati.
Arobaini.
Dogo wa mwisho huyo.
Sasa wewe Misuza, angalia huko hapo, wewe hujaambiwa utoe maji.
Wale watundu huyo ndo dogo wa mwisho.
Yaani wewe huko umekaa kwenye siti, sisi yuko kule kaitwa kwanza sisi. Dogo unataka maji. Hawajakuuliza Misuza unataka maji. Wewe ujue bado.
Ah, hamna ni nani, yes, nimehusika moja kwa moja bwana.
Sema dogo, leo
Ah, yule bendera tumemkabidhi.
nakwambia
Bendera tumemkabidhi ya kwake sasa hivi apambane nayo.
nifanye mimi hapa nakwambia miongoni mwa washabiki wa sisi kwa Disuza na mimi sisi kwa lake
Shabiki unaogopa kipigo.
Ah, fili kwa mtao.
tokea hiyo bao mpaka leo hii. Tokea bao hajui.
Wapi?
Ila mimi naye tukicheza mechi.
Coutinho huyo hapa. Oya, huyu bwana anapakaza wanakupa ngoma mbovu kabisa. Kwenye kukagua wao wanakupa ngoma mbovu. Ngoma nzuri unapiga na kina mayai. Alikuwa anajikaba kwa sasa hivi.
Unajua mimi kwa kumsaidia Coutinho nataka nimsaidie kitu kimoja. Unajua wakati tunasoma kuna watu walikuwa anaweza kaa anaingia klasi asubuhi, ndio klasi anaingia, prep anaingia saa 11 akaenda klasi. Nyinyi mnaingia klasi siku moja moja, lakini yule mtu ukimkuta kwenye matokeo yuko below 50. Yuko chini ya 50. Ukifuatilia shida nini mpaka analia anaumia kabisa. Ndio kama Coutinho. Coutinho unajua ana bidii sana. Isuza umeenda Chuga, umekaa huko umerudi, unamkuta bado unamwacha pale pale. Sasa juzi kati hapa nilikuwa nafuatilia interview ya yule ni sijui ni katibu sijui ni nani wa chama cha Chauma. Wakati wamepokea wanachama wa Chadema alikuwa anazungumzia wamefika 700. Umeona? Sasa katika hao wakamwambia sasa mmepokea watu.
Ila Mangi, umangi, uona umangi. Yaani umangi, Ngolele. Sasa siku zote.
Sasa sikia D'Souza. Yule jamaa akamwambia mmepokea wanachama hao watu muhimu.
Nikaa na Mangolele nyinyi mnakufa wote. Yaani nakaa na Mangolele, nakaa na wale watoto wake. Lakini tena nakaa na Mangolele na jamaa wote mnaenda.
Kwa nini msimalize kwanza kiwembe kwanza?
Goli
Nenda wa mwisho.
goli.
Anakuwa na mapungufu
Kiwembe linamsumbua baba.
Sasa na tatizo gani tena? Anakuwa na mapungufu kibao
Kiwembe linamsumbua baba. Wewe unaweza kumpiga mtanga goli 8.
Yaani kiwembe.
Ana michezo nusu nusu.
Sasa kombe gani?
Sasa wewe unakuwa
Ana michezo nusu nusu.
Wewe ngoja, unajua D'Souza nyinyi, ngoja kwanza. Nyinyi unajua kuna vitu hamfanyi analysis vizuri. Kombe lipi? Sawa, tuzungumziane hapa.
Mimi pekee nimjue kiwembe.
Ngoja.
Nafsi yangu. Sio mwana.
Sasa iko hivi. Kiwembe amerudi, hana muda mrefu kwanza kwenye mambo. Tokea amerudi. Unasikia hadi Suza? Tokea amerudi. Sisi tunakuwa naye Kiwembe bado yeye mwenyewe anakiri kuna vitu bado hajatimia. Umeona? Sasa achana na mimi nataka niwaeleweshe.
Kauli ya muda mrefu. Muda mrefu mwaka gani? Kauli mwaka gani?
Yaani huu sasa tunaozungumzia complete, yani ile ndo anakaa kiushindani mwaka wa pili.
Sasa mwaka pili sio muda mrefu. Katika ndio maana katika maisha hata miaka miwili tu katika draft.
Zaidi ya miaka sasa 2022.
Yape katika draft miaka miwili muda mchache.
Sasa mitatu imeisha hii 2025.
Sasa huyo analeta mamba yule.
Katika draft mjape miaka miwili muda mchache huo.
Analeta mamba yule kiwembe.
Sasa muda mrefu anajielewa hajapiga huyo.
Sasa ngoja. Yaani huyu kwanza anaweza kumjaji Kiwembe.
Eh.
Wewe kakuwekea goli 8 pindi wewe.
Nani?
Kawekewa goli 8 kaenda sasa namjaji Kiwembe.
Nani?
Nchi gani?
Wewe siku ile pale ukasema mmefanya biashara pale uliokewa goli ngapi?
Zilikuwa goli ngapi? Zilikuwa goli ngapi?
Yaani amwekea goli nane.
Michezo 24.
Oa bosi.
Aliwekewa goli nane akaenda. Kuna huyu, kuna Kapalamamba, sijui nani. Ngoja kidogo, zilikuwa goli ngapi?
Aliteleza
Siku ile nimekuuliza kwamba
Tege huyo. Wewe
wewe huwezi kuzungumzia kiwembe wewe. Eti hao wanaenda kusema kiwembe hajui bao. Yaani wewe unaweza kusema kiwembe hajui bao? Wewe na wewe, ngoja kidogo basi. Ngoja kidogo. Hiyo ndio umeongea kitu gani?
Unasemaje?
Wewe D'Souza. D'Souza. Wewe D'Souza. Hii ndio mnayefanya huyo aendelee bao.
Huyu anacheza fainali pale, huyu anacheza fainali pale. Dogo Janja anaenda fainali. Dogo Janja anaomba mkakojoe angalie kwenye simu. Huyu ananikabidhi, ananiambia maji, huyu anaenda kugongewa. Naenda naye chooni. Nambeba Dogo Janja mzima mzima. Wewe mimi kwa sababu pale. Mimi kwa sababu pale nilikuwa nampa hela. Umesikia? Dogo Janja pale anataka kukojoa kule. Fainali. Dogo Janja anataka akagongewe nje. Mimi na Dogo Janja anakojoa anarudi anakufa kwa goli. Ningemwacha aende mwenyewe tu alikuwa anaenda kufunga. Na huyu hapa ligi ya mkoa anacheza na Kilaba fainali pale. Ligi ya mkoa anacheza na anacheza fainali na Kilaba wote.
Lakini nasikia kwamba mpaka kufika fainali alitumia karatasi.
Wote
Muulize huyu karatasi.
Huyu si ndugu yako bwana?
Ndugu yangu hata Kilaba alivyonifunga walisema tumegawana. Tumetoka, lakini
Mimi nasikia Boniface akufunga mtu mpaka fainali ni karatasi kwanza mwisho.
Sasa nakwambia James Mapigo nimemfunga. Huyu nimemfunga.
Anatamba akifunga huyo. Nasikia akifunga anatamba.
Alikuwa kwenye form lakini lazima mseme kweli alikuwa kwenye form.
Lakini huyu ngoja Mangi kidogo wewe Mangi.
Alikuwa form.
Huyu ashati walimtupa kabisa sare tatu.
Kuna mahali alifika hamna mtu.
Eti Mjape walimsukuma kabisa sare tatu.
Mara mwisho Nduli kaliwa 20,000, Kilaba kaliwa 30,000. Tarehe 3.
Lakini hajakusukuma kuliwa si inatokea tu.
Sichezi mabao, mbona juzi wameniuliza hiyo kazi nikamwambia mimi sichezi mabao siku hizi. Ila sasa hivi umesikia, sasa hivi narudi kwenye mabao.
Sasa hivi anaenda sasa hivi. Mpaka arudi.
Kila nikienda nitakuwa natenga laki. Umenisikia mdogo wangu?
Kwenye pikipiki kaja
Nitanikimbia kwa sababu mimi kila nikienda natenga laki sasa hivi.
Unasikia wewe? Mangi huyu kampakia kwenye pikipiki.
Ila sare tatu zenyewe unazungumzia sio kwamba hiyo tege naanza mwenyewe napotaka.
Anaomba sare mbili kwa Huyu hapa. Kwani mkataba wake kwa Simba huyu hapa mkataba gani?
Unajua siku tatu haendi kweli. Pamoja hivi.
Wakati huo
Unatamba tena shida lazima utambe. Endelea kutamba wakati wako shida. Wamekufungia wiki nzima chumbani.
Jafari goli. Kamkimbia Jafari goli.
Japo bwana ulikuwa unasikia
Sana. Watu wote
Sasa ndio alikuwa anakuletea vurugu sana kwenye
Sasa na jembe lake. Sasa Mjape ni mojawapo wa
Yaani Magolele kamkabidhi waambiaje?
Sasa unaonaje? Ngoja kwanza. Maendeleo unaonaje? Wewe maendeleo
Ushagundua keta. Ukamsukuma.
Wewe nani Disuza? Dakika 3.5. Yaani ile mimi sio Disuza. Nachana ile mtu kwanza kashakagua. Hapo kwanza kwa yeye. Yule bocha pale kwa washabiki na wivu. Hapo washabiki ngoma ya kwanza naambiwa. Kwenye Omar Jote kwa sana pia yani kaniua. Hapo dakika 3.5 saba iko mezani.
Sema ile mechi wewe ulikuwa wewe.
Sikuangalia kabisa sasa.
Ila muda mazoezi.
Tayari wewe tayari
Yaani mimi mawazo yangu kwamba aje umesikia nani Kisuza? Mimi mawazo yangu ni hivi. Yaani mawazo yangu
Waliokukagulisha mkagulisha vizuri.
Sasa kwa wiki nzima mmekesha na hapo nyumbani mnakesha. Wiki nzima. Umefanya vizuri.
Mechi kaambiwa asubuhi. Hadi
Lazima sote takagua.